Are you ready to face him mbele yangu hapa na kumwambia asipewe mtoto?
Yeah, he is my husband. I'm ready to face him. In any way atakuja, like I'm so ready to face.
Umesha, okay, in these years, okay, hii time yenye anakujanga hapa, even the time ya DNA ikitokea na mpaka atoe pesa. Sawa.
M-Pesa.
Aya, enda kwa paybill, enda kwa lipa na M-Pesa.
Kiasi.
Very simple. Good.
Aha.
Lipa na M-Pesa meka, eka paybill.
Eh, paybill.
Yeah, eka 193 193.
Ngoja.
Very simple.
193193. Aha.
Aya, account number, right?
Eh, account number.
Inajileta, eka namba yako bro. Huku unatumia Airtel, huku unatumia Safaricom, huku unatumia Telkom, kila kitu.
Namba.
Sawa?
Aha.
Very simple.
Mhm.
Umepata credit yako.
Amount. Acha niweke msee anasumbua.
Aka 50.
Acha niweke tu ya 50.
It's that simple.
Aha.
Sawa? Na utabuy credit.
Tukimaliza hiyo vitu yote inakaa sawa.
Credit inakuja.
Una come credit, kila kitu inakuwa clear, unanunua bundles, like very simple.
Unanunua bundles. Hivyo tu. Na tunaendelea kuwatch movie.
Na the best thing, sasa hivi venye mna complain hivi,
Ah. Mm.
ungekuwa ushafuliza, ungekuwa mko fiti. Unakuja tu kufuliza,
Hadi Fuliza.
Mm.
unafuliza, una buy bundles, unafuliza, like
Ai, na sio ni form.
Wow.
unafuliza bro, hata kama unatumia Telkom, don't worry, iko hapo.
Aha. Eh, kumbe ni rahisi hivyo tu.
Hivyo tu. Ah, bro.
Ah. So, tuke. Ah.
Hello guys, this is True KTV. Kama kawaida tusema shukran kabla na pia tukimalizia. I'm sorry guys for what had happened with the tulikuwa tumefanya intro, tulikuwa tunaendelea na hii video lakini vitu zikatokea. Sasa nikusalimie tu ya sijui ni mara ya tano ama ni ya ngapi. Uko aje?
Ah, niko salama tu.
Uko poa? Hizo ni visanga zenye napitianga hapa kila siku. So I guess kama uko na mashida, consider mine too. Uko aje lakini?
Ah, niko salama.
Uko poa? Yeah, sikumbuki exactly mahali tulikuwa tafadhali. So if you don't mind, unaweza nirudishia tu niambie, unielezee kila kitu tena. So umeniambia exactly shida imekuleta hapa ni kama gani na gani.
Shida imenileta hapa ni mtoto. Hii shida ya mtoto Michelle na the way Vicky amechange. That's the main problem. Kitu ambayo imenileta hapa.
Okay, so okay, vile tu umeenda direct mtoto. Mtoto anahusika nini na wewe na Vicky na nini?
Mtoto anahusika kwa njia moja na nyingine kwa sababu nitasema huyo mtoto kutoka aanze kujulikana na Vicky, mambo yamekuwa mabaya sana. Like Vicky saizi ananionyesha madharau mbaya kabisa ambayo mwanadamu wa kawaida hafai kuonyeshwa. Kwa sababu ya mtoto ndo maana nimesema mambo ya Michelle.
I guess maybe kuna mtu mwenye labda hata watch ile video ingine lakini hawatch yako. Umesema Victor mmeshare life yako na yeye aje. Maybe tuelezee more about wewe na Victor. Ama tuelezee more about Victor to get to know whether kama wewe ni mtu amekutuma kando ama ni ukweli kabisa wewe na Victor mnajuana.
Mi na Vicky tumedate for 2 years na tumekuwa married for 3 years.
Okay.
Na nikisema mambo na hii mtoto ambayo ndio inaleta shida mob namaanisha. And I wish wazazi wa Michelle wangekuwa hapa Kolo na huyo mama yake. No,
Okay, nikuulize kwa hii.
Director, unaweza
Oh, sawa sawa. Okay. Karibia tu hivi kiasi. Hapo hapo kwa sawa. Hapo sawa.
nataka kuona macho yake.
Okay. So, sorry for that. So, okay. Kwa okay, watoto mbona una insist? Mbona ina sound ni kama maybe sikuamini sana, like mbona wazazi wa Mama Michelle wakuje, like okay, maybe sielewi hata kitu naongea mimi mwenyewe exactly. Nifafanulie tu nielezee vizuri exactly nijue reason enough ya kuleta malalamishi baina ya wewe na Vicky ni gani.
ni mtoto na hii ugomvi. Na kitu important sana ni huyu mtoto ambayo Vicky anamtaka.
Like as for me, mi najua Vicky vizuri sana. For 5 years si mchezo dating, kumdate na kukaa na yeye. So najua Vicky ndani nje. That's why nimekuja hapa na hadi kusema nataka wazazi wa Michelle wakuje hapa. It's because yeye anainsist anataka mtoto. And as for me, mimi sitaki. Si ati sitaki mtoto, the child is innocent. Lakini babake mwenyewe hadeserve kuwa na huyo mtoto kwa sababu tabia zake ni mbaya kabisa.
What do you mean mbaya?
Mi ndo namjua. Hadi nikikwambia zingine, wanasemanga zingine ni siri tu za ndoa. But mi ndo namjua ndani nje kabisa.
Uko sure si kukataa mtoto unakataa akikuja pale na?
Si kukataa mtoto. Si nakwambia tumekaa na yeye miaka 3 kwa ndoa. Na hizo 2 years zingine tukidate. Si mchezo. Namjua ndani nje kila kitu. Na hadi nyinyi mmemuona hadi akikujanga huku kwa set. Pride anakuanga nayo. Vicky ni mtu wa pride sana. That's why nasema mambo na mtoto hapana. Asipewe.
Ay, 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 ay. Sasa okay, ni sawa. Tutaangalia venye tutafanya, but are you ready to face him mbele yangu hapa na kumwambia asipewe mtoto?
Yeah, he is my husband. I'm ready to face him. In any way atakuja, like I'm so ready to face.
Okay, in these years, okay, hii time yenye anakujanga hapa, even the time ya DNA ikitokea na mpaka atoe pesa, alikuwa na behave aje pale kwa nyumba labda akitoka ama akifanya nini? Kwa sababu I can remember very well that day, okay, ilikuwa furaha yake, maana it's good, maana ukipata uko na mtoto ni furaha, si ndio? Lakini the way he was celebrating, the way alikuwa analetea shida Collins, haikuwa ina si okay, hakunifurahisha kusema ukweli, unaona? So alibehave aje wakati alifika kwa nyumba maybe hiyo siku?
Kwanza first of all, hizi mambo na mtoto DNA sikukuwa najua kabisa. Like nakuanga so busy. A friend of mine ndo alikuwa anapita tu YouTube akapata hizi vitu. Na by then nilishtuka.
Oh, so hajaishare na wewe?
Kusikia hizi vitu. Hajaishare na mimi. Na hizi madharau zilikuja akianza kujua mtoto ni wake. Ndo nakwambia hizi madharau madharau venye zilikuja, then my friend akashare that information. Oh.
Okay, let me ask you this. Pole kwa kuuliza. Maybe mshaigombana kuhusu mtoto na Victor before?
Tulikuwa lakini not that much. Tulikuwa tu like kama kawaida.
But yeye alikuwa anataka mtoto.
Yeah, alikuwa anataka mtoto, sijakataa.
Na what happened ama what was wrong? Kwa sababu kama anataka mtoto, wewe ni mama, wewe ni mmeoana, si basi unampea mtoto, ama kulikuwa na shida yote katikati yenu?
Okay, mimi na Vicky nishai kuwa pregnant for him before. Na ndio maana hadi nikisema like asipewe mtoto, nina hiyo sababu kwa sababu I was pregnant but this guy was treating me badly. Ndio maana hadi nikikuja hapa niseme like asipewe huyo mtoto kabisa kwa sababu hiyo kweli inamstahili.
So ulipata miscarriage juu ya hiyo maneno?
Yeah, kwa sababu yake.
Stress.
Stress, hapatii mtu amani.
Oi.
Ndio maana nasema hapana, asipatiwe. Namjua Vicky, ndio maana hadi nikipinga huyu mtoto asipatiwe, najua kitu nasema.
Hai. Okay. Hii na sikuwa ready nayo. For real. Sikuwa ready kabisa na hii. But okay. I'll see what I can do. I'll try to reach him out. Nione kama atafika akiwa na Mr. Collins. Maybe kama, but siwezi taka wakuje wakiwa wawili. Maybe ni mwite ukiwa hapa. Na si sasa akipata information maybe si anaweza kufanyia vibaya kama anakufanyianga hivi.
Nishamzoea. It's okay, unajua kama umeshakaa na mtu, ndo hadi nikikam hapa hapa hapa, niko tayari kumface. And niko tayari kusema yote yaliyomo ndani yangu. Nimwambie, 'cause I'm tired of his behaviors. Na kama itakuwa mbaya basi wacha ikuwe mbaya kwa sababu nitafanya nini? Kwa sababu mimi at the end of the day mimi ndo ninaumia. Hizo madharau zake sitaezana, kiburi hapana. I'm ready to face him.
Oi.
Okay, tufanye hivi. Haina shida, nimeshukuru sana kwa wewe kukuja. Na niko na maswali mingi nasikia zinanigonga kwa kichwa lakini nashindwa. Nitaanzia wapi, nimalizie wapi. So wewe uko kazi?
Ah, mi niko kazi, ndio maana nimekwambia hadi information haikuwa rahisi kunifikia kwa sababu mi I'm busy.
You're busy.
Nakuanga busy.
So pia yeye anashindanga akiwika kila time, ako busy, wewe uko busy. Sasa mbona basi mbona mvurugane kama uko kazi, yeye ako kazi? Unajua wakati mtu mimi niko kazi, wewe uko kazi, time ya vita hata itatokea saa ngapi?
Acha nikwambie, once mtu ni ule umeumbwa na vita, hadi that ka one minute utaanza tu vita. Hatushindi pamoja but hiyo masaa kidogo tu tunakutana like this man. I don't know, sijui naweza nikamdescribe aje.
But maybe if kitu nasema ni ukweli, maybe amechange kwa sababu Luisa and Mama Michelle sasa they used to say yeye ndo alikuwanga perfect man, sijui oh nini. Mimi before nijue hata Victor mwenyewe. So after nimejua Victor, mi sikujua ule Victor mzuri kwa sababu ya nini? Tulijuana akitaka mtoto wake na alikuwa very, kwanza mara ya kwanza alikuja hapa, alikuwanga anataka nothing else lakini mtoto. Kujua tu kweli kama mtoto ni wake. And since ajue, Collins amekuwa akinipeleka hivi akiniambia huyu anasumbua, huyu anasumbua. So you prefer asipatiwe mtoto?
Ah, mi na prefer, si nimeshakwambia through experience, sijakataa. He is the best, alikuwa the best guy. Na hadi ndo nichukue hii hatua to get married to him kwa sababu nilijua he is the best. Hizi behavior zake sijui nini inamsumbuanga masaa zingine. But he was the best. Sijapinga. Hata waliosema alikuwa ni bora. He was the best.
Okay, usijali. Kesho I'll try. Okay, wacha tusiseme kesho kwa sababu yeye anakuanga busy kila time, but I hope kama leo akikubali kesho apatikane, nitakuomba uombe nafasi kesho tuonane. Kama kitakuwa kesho kutwa, okay, we'll communicate in short. Sawa?
Okay, sawa.
Nime appreciate sana kwa wewe kukuja na asante kwa uchunguzi wako, umenisaidia niendelee at least ama kwa maono yako. Asante, nimeshukuru na niko sure tutazingatia, tutajaribu juu chini kufanya vile tutaweza. Kama itashindikana basi, lakini kama haitashindikana tutazuia akipata, kwa sababu tangu nijue Victor amekuwa akili yake yote ameweka kwa Michelle, na I don't know, maybe kuna mtu yote ako na shida ya kizazi katikati yako na yeye. I'm sorry to ask.
Hapana. Hakuna mtu ako na shida. Si nakwambia nishaikuwa na ball yake.
Shikuwa na boli yake.
Hii behavior yenye alikuwa ananionyesha nikuwa na hiyo mimba mpaka nika have miscarriage kwa sababu yake. That's why nikaamua like no.
Tabia ya wasichana ama tabia ya kukupiga kwa nyumba?
Tabia za kiburi, hadi masaa zingine kunipiga. That guy ako na kiburi sana.
Maybe ushaimreport ama
Ah, sijai mreport kwa sababu at the end of the day basi mapenzi ndo hayo, mi nampenda.
mahaba hayo.
Eh.
Oh, okay. Iko hivyo tu. Kwa hivyo usijali, usiseme, usidhani like ni wewe peke yako. Ni watu wengi wanapitia pale, wanapitia maisha kama haya. Na mi husema hakuna maisha soft. I'm sorry to tell you this but ni ukweli. Sawa? Otherwise sina bundi, ni bundi ama ni buti, whatever. Sina budi kukwambia asanti kwa kufika na nitazidi kufanya uchunguzi. Sawa? Nitakusaidia mahali nitaweza. Na nitasaidia Michelle mahali nitaweza, na I'm sure at the end of the day tuta come up kupata solution yenye ina make sense, right?
Okay.
Thank you for coming.
Thank you.
I appreciate.
Thank you.
Thank you guys for the support. Thank you guys for watching and subscribing. Tuna appreciate sana. Keep the support on. Acha tujue sasa tena huyu Victor tena ni nini. Kwa sababu hii ikitokea hii inaenda. Hii never know, but in life.
So na appreciate sana kwa wale wana trust in True TV. Those who believes in True TV, we believe, we love you too and we appreciate you guys. Thank you. Yeah, one Kenya, one love.